Kuna wanawake nimekuandalia mtaalamu.
We
Nafikiri watakufaa sana.
umeniandalia chula piskali. Ndo ugonjwa wangu hapa nilipo tangu nimefika sijaweka dawa zangu kwenye kibuyu na ugwadu na upwiru yamenifika hapa. Wako wapi hao chula? Ina maana wewe hao chula unawafuga kama kuku. We kiboko umekwiva.
Tupe mrejesho.
Mambo sio mabaya sana na nishagundua udhaifu wake.
Ana madhaifu gani?
Yule mganga ni malaya, tena malaya mbwa.
Hicho ndicho nilichokuwa nakitaka.
Sasa mkuu, tunafanyaje?
Mpaka sasa cha kufanya ninacho. Nyie nitawapa mrejesho.
Sasa mzee Kilua, mi mganga nimevutiwa naye kweli. Sijui tunafanyaje sasa.
Tatizo nyie wachawi, kazi ni umalaya tu. Nimekupa triki kidogo utafute madhaifu ya yule mganga, tayari ushapenda.
Mapenzi hisia.
Tikisa kichwa kidogo.
Samahani, naona nimekuharibia shughuli zako.
Bila samahani. Nani mwenzangu?
Mwenyeji wangu mimi ni NAUTHALI. Unaweza kumfuata akakupa majibu sahihi kuhusu mimi.
Oh, kumbe mwenyeji wako ni NAUTHALI. Bila shaka utakuwa unaishi hapa. Maana NAUTHALI kwao ndo hapa.
Yes, ikiwezekana itakuwa hivyo.
Karibu sana. Mimi naitwa Yashka. Naishi hapa.
Nashukuru kufahamu. Acha niendelee na shughuli zangu.
Okay, sawa. Bodi lake bado jipya, japo injini ya zamani. Ah, NAUTHALI amemtoa wapi huyu demu? Hakuna tiba bora kama muda. Tajua kila kitu.
Magomba mwanangu. Mimi unajua sipendi kuona ukiwa unahuzunika. Sipendi kabisa mwanangu, wewe ndio uliobakia pekee, mwanangu wa pekee na kutegemea. Nakutegemea kwa kila kitu mwanangu. Sasa katika ile 40,000 uliyoomba nimepata 8,000. Nilikuwa naomba uchukue shilingi 8,000 wala uchukue basi ukanunue chochote unachotaka. Kwa sababu hii ndo akiba iliyokuwa imebakia ndani. Na ni hela ya kula. Hapa nikikupa hii sina hata 100 iliyokuwa imebaki tena ndani. Naomba ipokee mwanangu.
Mimi sitaki 8,000. Ili mimi shida yangu itatulike lazima nipate 40,000 mama. Na ajenda yangu ipo pale pale. Kama hiyo shilingi 40,000 isipopatikana, lazima niuze hii nyumba. Waswahili wanasema kwamba kimfaacho mtu chake.
Na hii nyumba ni ya baba yangu, ni yangu pia. Kwa hiyo nitaiuza ili niweze kutatua shida zangu.
Unajua Magomba, nimekuijia hapa kistaarabu na kiupole mwanangu, ili tuongee tuelewane. Sasa naona unakoelekea hatutaelewana, na ukifanya mchezo nitakupeleka polisi.
Mimi siogopi polisi. Kwa sababu hii nyumba sio ya polisi, hii nyumba ni ya baba yangu mimi hapa. Kwa sababu wewe una baba yako, mimi pia nina baba yangu. Na baba yangu ndo amejenga hii nyumba.
Wewe umehusika na nini kwenye hii nyumba? Wewe umezaliwa umeikuta hii nyumba. Wakati nahangaika na mume wangu wewe haukuwepo. Nimepata shida ngapi, nimeshinda na njaa, nimefanya nini mpaka nyumba inapatikana, wewe haukuwepo.
Mimi sitaki kujua kama nilikuwepo au sijakuwepo.
Magomba, ili jambo la kuuza nyumba naomba ulitoe kwenye mdomo wako, na iwe mwanzo na mwisho, sitaki kusikia tena.
Baba yako wewe amejenga majumba yake ya tofali kule. Ya nani yale majumba ya miti. Kijijini kwenu kule Tanga, Kalisi. Baba yangu mimi amekuja Dar es Salaam kajenga hii nyumba yake ya tofali. Kwa hiyo lazima niuze ili nitatue shida yangu. Mimi shida yangu sio 8,000, shida yangu mimi 40,000 mama. Hebu jaribu kunielewa basi.
Sasa sikiliza, mimi sitaki kubishana na wewe, maana naona sasa hivi umeingia kwenye level nyingine. Huyo utakayemleta hapa kuja kununua nyumba, au wewe utakapoweka bango hapo kwamba unauza nyumba, mimi na wewe na huyo unayemuuzia polisi. Na kama unabisha, mlete huyo mtu muone kitu nitakachofanya.
Ni mkubwa vipi? Ngoja tuone.
It's another case.
Yashka,
Sina mbele.
mimi natoka. Nilimpigia simu bosi wangu na nikamwelezea kila kitu kilichotokea na vitu vyote ambavyo vimenipata wakati wa nyuma. Kwa bahati nzuri amenielewa na amenipigia simu nirudi kazini. Sasa nilikuwa naomba kitu kimoja. Kwa sababu ndani ya hii nyumba wewe ndio mkubwa. Naomba umwangalie sana NAUTHALI, asije akatoa kabisa mguu wake.
Kwa hilo brother ndo shaka. Nitadhibiti kila kitu hapo, sijali.
Nimekuambia hivyo kwa sababu nakuamini sana. Katika kipindi hichi ambacho yule mwanamke bado hajaja kuishi rasmi katika hii nyumba, wewe unatakiwa uisimamie sana.
Okay.
Kingine mimi nafikiri kila kitu kipo kwenye friji. Kama masuala ya chakula mnaweza mkatoa pale na mkapasha chochote mkala, sawa?
Sawa mashida. Lakini okay, unaweza kwenda.
Lakini nini?
Kuwa free unaweza kwenda.
Kama una kitu unataka kuniambia unasema tu. Mimi ni kaka yako, kumbuka.
Hapana. Sina chochote cha kukwambia.
Basi sawa, kama una chochote. Acha mimi niende nikahangaike. Alafu baadaye nikirudi tutazungumza.
Okay, poa.
Aya, good day.
Mtaalamu, samahani sana kwa kukusumbua kwa mara nyingine. Ukweli ni kwamba ile 40,000 ambayo tumezungumza kipindi kile nimeshindwa kuipata.
Kwa hiyo nakusaidiaje kijana?
Riziki ni mwanzo wa chuki. Fukara pia hashauriki. Na ndonondo si chululu. Nafikiri baada ya kunitengenezea kale kajambo kangu, nitarejesha tu shukrani kwako.
Mimi sihitaji shukrani. Toa hela kijana, kwa sababu mimi ni binadamu kama binadamu wengine na kuna familia inanitegemea.
Mimi sijafanikiwa kupata ile 40,000.
Sawa, toa uliokuwa nayo ili tufanye kazi.
Unanipa hela ya sigara? Mimi sihitaji sigara kijana, aupo serious. Naomba uende nyumbani kwenu.
Nisaidie mtaalamu.
Toka kilingeni. Sihitaji kukuona.
We mzee, unataka nini tena? Mimi sicheki na kima, nimekuja kufanya kazi yangu. Inatakiwa niifanye kazi yangu. Wakiniona wenyewe walionileta watanimaindi.
Hey, yeah.
Nini unataka?
Acha papala. Jungu kuu halikosi ukoko. Na mimi ni jungu kuu.
We bwege nini? Jungu kuu ungekaa jikoni. Jungu kuu unakaa hapa. Acha ujinga. Wakiniona walionileta hawatokaa wakanisimulia vizuri, watajisikia vibaya, watanimaindi. Sema haraka haraka na kusikiliza kabla sijaianza kazi yangu.
Kuna zawadi nimekuandalia. Nafikiri utaipenda sana.
Zawadi? Zawadi gani hiyo? Kaa ukijua mimi sirubuniki, huwezi ukanipa ongo. Sicheki na kima, nimekuja kuifanya kazi yangu.
Kuna wanawake nimekuandalia mtaalamu.
We
Nafikiri watakufaa sana.
umeniandalia chula piskali. Ndo ugonjwa wangu huo. Hapa nilipo tangu nimefika sijaweka dawa zangu kwenye kibuyu na ugwadu na upwiru yamenifika hapa. Wako wapi hao chula? Ina maana wewe hao chula unawafuga kama kuku. We kiboko umekwiva.
Ni washirika wenzangu. Ukweli ni kwamba wametokea kukuelewa vizuri sana. Ndio maana nimekuja kuzungumza na wewe hapa.
We niambie koma.
Kabisa.
Wana msambwanda, wana inye, wako vizuri, wameumbika. Labda tu nikwambie kitu. Mimi mwenzako hapa kichupa kimejaa na upwiru. Huo ndo udhaifu wangu. Chula, piskali, twende.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Acha haraka kijana. Hili jambo nataka liwe kwenye makubaliano. Mimi nikupatia hawa wanawake, kisha na wewe uache kufuatilia na kuharibu mipango yetu. Unajua mpaka sasa hivi tayari umeshatuingiza kwenye deni kubwa sana. Yule makata uliomchoma moto nilimnunua kwa pesa nyingi sana.
Sina ubavu wa kuwakataa wanawake. Lolote linawezekana. Hebu niambie, wana mizigo, wana misambwanda?
Licha ya hayo, wana ngozi laini sana.
We bwana we, sitaki ngozi. Mimi nataka mizigo. Twende ukanipe totos.
Mizigo wanayo tena mikubwa sana.
Natakiwa niende nikawakague. Sitaki kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Lazima nikawaone macho kwa macho, macho kwa macho.
Wewe tu, ila lazima jambo langu litimie.
Kwenye mzigo mi huwa napagawa kabisa, yaani matotozi wale nikiangalia tu misambwanda yao nachanganyikiwa. Twende bwana tukawaone sasa hivi.
Tutaenda, subiri. Leo ni siku ya kuleta ofa. Siku ya kusaini kandarasi sio leo.